Platform Show. Platform Show.
Na ule kwenye video ambayo imeonekana kwenye video yako umemtoa wapi?
Nimekutanishwa naye so pana rafiki yangu nilikuwa niko naongea naye na nikawa nimemwambia nahitaji mwanamke wa kufanya nilikuwa nataka kufanya video, so nakosa kwenye video. Akawa ameniambia na mimi ni rafiki yangu anapendaga sana hayo mambo.
Mhm. Mm.
Basi ndo nikawa nimemwambia inaweza kuwa vizuri sana ukinikutanisha naye, tukakutana hivyo tumesaidiana kishikaji kishikaji tu.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo lakini kuna mtonyo ambao umempa.
Ya kawaida, lakini ushikaji ndio ulikuwa mwingi sana.
Ushikaji tu peke yake. Sasa baada ya sasa hivi umeachana naye, hakuna mawasiliano mengine ambayo yanaweza yakaendelea baada ya kazi?
Kuongea, unajua mtu kama ameshafanya naye kazi amesupport, so anakuwa ni mtu wako, huyo ni rafiki yako.
Mm.
Isitoshi yani kwa huyu muda tunaongeaga kawaida tu kama mdogo wangu, tunaongea mambo kama hayo na kusapotiana, tunaweza tukasapotiana kwa yengine mambo. So mimi nimemhitajia, hata na yeye anaweza kanihitajia nikatoa support.
Okay.
Naam.
Na kwa upande wa challenge ambazo sasa hivi nimeziona umeziposti nyingi sana. Kwa mtazamo wako wewe au kwa unasababu unajua wale watu ambao wanakuletea zile challenge au wanakutumia. Na ni nchi gani ambayo umeona ilikuwa imeshika hatamu sana, imetuma challenge nyingi?
Challenge nyingi Burundi, Burundi hapa nyumbani ni challenge nyingi.
Burundi.
Lakini naweza nikasema wale wote wame challenge sio haimaanishi kwa tunajuana. Pako watu ambao nilikuwa sijui nikawajulia kwa hizo challenge, so ngoma imepata shares nyingi sana ikawa imewafikia.
Mm.
Pana Marekani na penyewe challenge sio ndogo, Europe.
Mm.
Nikizani ukifuatilia hata pana mzungu hata na yeye amefanya challenge.
Nimeona ile nimeiona.
Yeah, so ni watu wengi sana wamefanya challenge kama ule hata nilikuwa simfahamii nikamfahamia tu pale pale kwenye challenge.
Yaani ulikuwa umjui kwenye na ile ngoma au kuna mtu alimpa ambaye anakujua?
Yeah, manake ni zile shares tu zinakuwa wamepartage sana, ndio ikawa imemfikia.
Mm.
Nikaona yeye mwenyewe amenitext kwanza, nilionaga video nikasema mtu yuko anazungumzia Mr Giba Burundi nini, nikasema mambo yapo serious sana.
Mhm.
Basi ndio nikawa nimeongea naye, akanambia mimi ni mtangazaji kwenye radio Europe nini. Lakini pana dada mmoja nilikuwa naongea naye wa Europe, akawa ananiambia ngoma yako naisikia kwenye radio moja hapa Europe inaitwa MA Radio.
Mhm.
Basi nikawa sikuamini. Sasa ule mzungu ananitumia ile challenge, nikasema okay, inaonekana ngoma imepasua. So ni kitu cha furaha sana kwangu na kwa nchi, kwa sababu pale alizungumzia Mr Giba, lakini anazungumzia ni Burundi, unasikia ni kitu kizuri sana.
Mm, niona hata kwenye upande wa kutamka maneno ya Kiswahili kidogo alipata taabu sana.
Alipata tabu, lakini unaona kama Kiswahili ni kitu kizuri, ni lugha nzuri sana, ameyatamka tu.
Mm.
Tunapenda na sana. Yani maaksando zimemsumbua, lakini unasikia ameongea kabisa.
Mm. Alafu kwenye upande wa nani ngoma yako iko tunaweza tukaipata kwenye hii mitandao ya kustream ngoma ya kimataifa?
YouTube ndo pako ngoma yangu, lakini nilikuwa nahitaji kuingia kwa hizo zingine platform.
YouTube peke yake.
Very soon tu nitakuwa nipo hapo.
Kitu gani ambacho sasa hivi kinakupa changamoto kuto kuingia huko?
Kuto kuingia ni target tu bado ilikuwa haijafika, lakini karibuni tu nitakuwa nimeingia.
Mm. Au ngoma inayofuata huenda ukaingia moja.
Hata hii inaweza ikaingia, basi sijachelewa, ni kawaida tu.
Mm.
Na very soon tunaachia kitu, nadhani kazi zote zitakuwa zinaenda hivi, itakuwa ni kitu cha kawaida sana.
Mm. Bana, afu nimeona mshikaji mmoja kutoka Rwanda. Huyu ni mmoja wakati ya watu ambao wana support sana muziki wa Rwanda na anajulikana kwa jina la Dumba. Huyu jamaa naona na yeye vile vile ameweza kutoa challenge yake kuhusiana na hii ngoma yako. Hivi jamaa ulimjuana naye vipi?
Dumba nakumbuka nilivyotoa ngoma yangu ya Doctor, nikawa nimemtafuta, tulikuwa tunaongea Instagram, nikawa nimemtafuta nikamtumia. So sikuongea maneno mengi sana, nitaka kwanza nisikie kwanza yeye atasema vipi.
Mhm.
Akawa ameniambia huu wimbo ni mzuri na style yako nimeipenda, naweza nikakusaidia, naweza nikakufanyia challenge, kwa sababu Dumba ni mtu ambaye anaheshimika na heshima zake East Africa. Ni mtu ambaye anapenda sana muziki wa Afrika.
Mm.
So hakufanya tena ile challenge. Hakufanya ile challenge ya Doctor. Ila tukawa tunawasiliana, nilivyotoa tunapendana, nikawa nimemtumia, nilivyomtumia basi ndo akawa ameipenda sana zaidi, akasema hii nitaifanyia video.
Mm. Mm.
Unasikia alivyoifanyia video, alifanya challenge mbili sana, mbili. Ya kwanza alikuwa kuna demo wake alikuwa kwa beach.
Mbili. Mhm.
Ya pili ndo akafanya zile zenye alikuwa anafanya mgari.
Mm.
Unasikia? So Dumba ni mtu ambaye ananisupport sana, mambo mengi sana tunapanga, tunaongea vitu vingi sana, ushauri mwingi sana. So na yeye ni mshukuru kama yuko ananifuatilia Dumba, asante sana, love you sana bro. Nashukuru kwa support yako.
Alafu kupitia ule umaarufu wake ambao maana watu wengi ambao sasa hivi wameweza kusupport nyimbo yako ni kuna baadhi ya watu ni maarufu sana. Kwa nini huwezi kutumia huo umaarufu wao katika hali ya kutaka wakusaidie katika namna moja ama nyingine, ukiachana na challenge wakusaidie kwenye mambo mengine?
Wananisaidia. Unajua mtu yoyote ambaye amefanya challenge pale, mimi naongea naye nijue vipi atasaidia vipi.
Mm.
Unajua si kila mtu atakusaidia kwa kila kitu. Unajua mtu wewe unaweza kuwa uko na Nikakuomba na ukakataa. Lakini kwa sababu mimi siwezi nikakusaidia kwa huyu kwa hii namna, lakini kwa hii namna mimi nitakusaidia.
Okay.
So nilivyoona challenges zinakuja na nahitajia kumjua ule mtu ambaye amefanya challenge. Maeneo ulipo unaweza ukanisaidia vipi ngoma yangu isambae? Nazidi kuongea nao tu sana. Ina wanasaidia mambo mengi sana.
Lakini kuna uwezekano labda unaweza ukatoka kupitia hizi challenge ambazo zimetolewa na hawa jamaa, kuna uwezekano labda kukuchukua kakupeleka sehemu nyingine tofauti na hapa Burundi.
Yeah, nina mpango wa kwenda Rwanda, nina mpango wa kwenda Rwanda kufanya media tour very soon, lakini mambo haya sijafix vizuri, lakini nina mpango wa kwenda Rwanda. Ya, na sehemu tofauti tofauti kama Kenya, lakini Kenya sio karibu sana, inaweza kachukua muda.
Kachukua muda.
Nina mtu kule anaweza akanipokea akanisaidia saidia mambo mengi sana. So nisiongei sana, lakini wategemee tu Warundi, wategemee Mr. Giba atafanya mambo mengi sana tena mazuri.
Okay.
Naam.
Ukiachana na haya yote ambayo tumeyazungumza, ni faida nyingine gani ambayo umeipata kupitia baada ya kuachia hii nyimbo?
Faida ni connection ndo kitu cha kwanza.
Connection.
Ndo kitu cha kwanza chenye naona kimejiongeza juu pana connection zenye nilikuwa sina lakini hivi niko nazo. Unasikia afu isitoshe upande wa YouTube account yangu inazidi kupanda, so ina Facebook page hivyo.
Inapanda.
Watu wanaonifuatilia waingie Instagram Mr Giba DSD, YouTube Mr Giba DSD na Facebook pia wazidi kunifuatilia na kusubscribe, wana like page inakuwa ni vizuri sana.
Alafu hii DSD maana yake nini?
Dr. Sando Kima.
Okay. Kwa hiyo nadhani watu ambao walikuwa wana matatizo huenda na hilo jina ambalo umeliweka kwa mkato, nadhani wameweza kupata kile ambacho kinatakiwa. Bani, kwa kumalizia kipindi chetu, kitu gani ambacho unawaahidi mashabiki?
Nawaahidi kazi nzuri sana na siwezi nikawaangusha. Wazidi kunisapoti na wataelewa kuwa hawako wanasapoti ujinga, kwa sababu Mr. Giba huu mwaka anakuja na nguvu nyingi sana. Nguvu zenye nilikuwa natumia mwanzo kwa hivi sasa zitakuwa nyingi, yani itakuwa ni zaidi ya zile nilikuwa natumia. Naam.
Na alafu kwenye upande wa ukitaka kufanya kazi Mr. Giba, wewe mara nyingi sana nani huwa anakusaidia wa kwanza?
Kuhusu
Unapotaka kufanya kazi nani huwa anakusaidia mtu wa kwanza kusaidia au anakusaidia sana unapotaka kufanya kazi?
inategemea ni kazi gani. Juu pana audio pana video. Audio mtu wa kwanza anakuwa ananisaidia ni Vivance Emry. Ndo mtu wangu wa karibu. Yani hata nikikosa pesa kuingia studio yeye anakuwa yuko ready kutoa. Naam.
Kwenye upande wa video?
Video na yeye pia anatoa video. Lenine Manario, Clever Design, hao watu watatu ndo wanakuwa wanachanga sana, mchango mkubwa sana kwenye video zangu. Naam.
Lakini unaweza ukapenda labda kuwa na management au kuwa na mtu ambaye zaidi ya hichi ambacho anakitoa aweze kuwa anakifanya zaidi yako.
Yani vizuri, ni vizuri, ni ule moyo nilikuwa nausema kama pana wengine mtu anaweza kuwa iko na moyo wa kumsaidia Mr. Giba, mimi nipo. Wale wananisaidia ni mioyo yao mizuri ya kusaidia tu, haimaanishi eti ni management, ni hapana, wanajitolea tu kusema tuna support kipaji ambacho kiko ndani ya huyo kijana. Kitu
Au uweze ukapenda management yote ambazo hizi ambazo zinafahamika hapa iweze kukuchukua au unatamani?
anaweza ni unajua kila kitu ni advantage, na unaangalia kwanza nitapata advantage gani na consequence gani zitakuwa. Pako lebo nyingi zishanitafuta mzee.
Nyingi.
Nyingi sana tu, lakini unakutana hatukutanishi. Juu mbele ya kuingia mlebo kwanza unapaswa ujue naingia pale nitafaidi nini, nitakosa nini. So ikionekana tu ambayo itakuwa iko na faida kubwa sana kwangu, itatumia nguvu zinazozidi hizi ambazo mimi natumia mimi mwenyewe, nitaingia ni kawaida.
Sasa kitu gani ambacho huwa wengi makubaliano wewe sasa huwa mnashindwa wapi?
Au unajua kwanza kitu cha kwanza pana lebo kama tatu hivyo nishagaongea nazo, nikajikuta zinakuja kunilaza, na mimi kawaida yangu mimi sitaki kulala, mimi nataka kubaki natumika, wajue Mr. Giba yupo, Mr.
Yupo.
Giba yupo ya. Kitu
Kwa hiyo kitu kikubwa ni hizo labels zinakuja kwa ajili tu ya utoe nyimbo moja labda kwa mwaka au mbili kwa mwaka, kitu kama hicho.
kwa mwaka ya kitu kama hicho. Na mimi sio target yangu.
Target yako ni kutoa nyimbo baada ya miezi.
Mimi target yangu si unaona ni juu, sina studio kwa huyo muda. Hata ingekuwa hata niko na studio mwezi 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 ngoma ngoma. Juu mimi na ngoma nyingi sana naandika, mistari inakuwa inakuja mpaka hata na nyingine napotezea. Unasikia target yangu ni kutoa ngoma nyingi sana ambazo zinaeleweka, lakini watu wanielewe.
Msanii gani wa hip hop ambao unatamani kufanya naye kazi?
DJ Pro ni mtu wa kwanza sana.
Pro. Unamkubalia kitu gani?
Mimi sijui niseme aje kwa sababu DJ Pro ni mtu nilikuwa nampendaga tokea ningali mdogo sana. Unasikia, so ni mtu mwenye napenda tu, alikuwa anafanya kazi zilikuwa zinani inspire, ni ningali mdogo sana. Unasikia, hadi sasa ni mtu mwenye napendaga.
Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anakukutanisha naye na kuweza kukamilisha hili swala, unaweza ukalilizia.
Kiukweli nishakutana naye DJ Pro, tushakutana. Nadhani muda tu ndio haujafika, nishakutana naye na nishaongea.
Mshaongea.
Yeah. So nadhani muda ukifika yeye mwenyewe ataona tu kama dogo anastahili kusaidiwa.
Okay.
Naam.
Afu msanii mwingine tofauti na hip hop ambao unatamani kufanya naye kazi?
Wa kwanza ni R Flow. R Flow ni mtu ambaye anapendaga sana sana.
Araflo.
Yeah.
Na yeye tayari ushamwambia.
Tunaongeaga.
Okay.
Muda ukienea mtaona mambo tu.
Kwa kumalizia Mr. Giba, tumalizie kipindi chetu. Hivi kuna swali ambalo huenda sijakuuliza lilikuwa linahitajika kwenda kwa mashabiki?
Mimi naona uliouliza ni hayo hayo yanatosha tu.
Yanatosha. Hakuna mengine.
Hamna. Unajua angekuwa wewe mwenyewe ungeuliza.
Mr. Giba yupo single au yupo single?
Asipo single. Na yeah.
Una mtu unatarajia kumuoa au?
Kumuoa, unajua mimi ni mtu nakuwaga serious sana. Exactly nikiwa kwenye mahusiano nakuwaga serious sana. So ni muda mrefu, nimechukua muda mrefu kusema nikutane naye. That is why sipo single kwa huyo muda.
Okay. Wazazi na muziki wako ni chui na paka au?
Sema ni mtu na mshikaji wake kwa sababu mama ana support sana muziki wangu, ana support sana. Naam,
Na huwa anachangia chochote kile.
Sana sana, baraka zote zinatoka kwake. Kitu yani ni support kubwa tu inatoka kwake.
Okay. Watu wengine ambao ni ndugu tofauti na mama.
Wapo wachumba, shangazi, ni watu wengi sana, siwezi nikawataja nimalize.
Okay. Bani, kabla ya kumaliza nataka unipe akapela ya ngoma Tupendane ili mashabiki wao waweze kuona kweli huyu jamani yeye au sio yeye. Maana kuna hizi siku wasanii wanavamia vitu sana.
Kweli. Niliyosema niloahidi nitayatimiza hani, kwa penzi letu tafahidi baby, kuishi kwa amani amani, bila kelele wala madrama, stresi zote pembeni. I know you love me and I love you, tunapendana sana. Unaweza kumalizia.
Okay, bana ni yeye bana, kama ulivyosikia ile ngoma, kama hujaisikia, jitahidi ingia YouTube uweze kusikiliza hii ngoma na kuitazama vile vile kwa sababu ina video. Sauti hii ambayo unaisikia sasa hivi, umeisikia hapa ndio hiyo hiyo ambayo inapatikana kwenye hiyo ngoma. Bani, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada, tukutane katika kipindi kinachofuata. Bana, kwa nyuma ya kamera ulikuwa na mdogo wangu huyu ambaye tunachangia sijui kitu gani, lakini yeye ana asili ya Ureno, ndio tatizo. Mimi sio Mreno. Anaitwa Juma Cristiano.
Platform Show. Platform Show.